To live. Now, Two people have perished in a road accident involving a matatu and a stationary lorry at Sobea, that is along Eldoret Nakuru Highway.
Definitely. Now, the matatu, which was heading to Nairobi from Eldoret, rammed into the stationary lorry at around 3 p.m. Rongai OCPD Japheth Kioko confirmed the incident, saying the survivors were taken to Nakuru Level 5 hospital.
Nikafika hapa ikachomoka pipe. Kuna pipe ya upepo ilichomoka. Sasa mimi nikasimama nikaweka life saver kule nyuma, nikakuja kushughulikia kuunganisha hiyo nini pipe. Kidogo kidogo nikiwa chini ya trailer huko, nikiwa pale chini naunganisha pipe, nikasikia tu hapa nyuma kitu imegonga. Mimi nikashuka nikapata vioo zimemwage. Mimi kushuka nakuta ni Nissan na watu wako hapo wameumia umia. Dereva akashuka wa Nissan hapo ameumia. Nikauliza, sasa unapita life saver kule kote unakuja kugonga gari? Yeye akasema hata hakuona life saver, hajui vile kiliendelea.
There was a vehicle which was coming from Eldoret, carrying 12 passengers. The 12 passengers were on board. Then there was a lorry which was a stationed at around just next to the road. Then the vehicle came, that matatu came direct to the road and they hit it. So two passengers.